Tuko tayari?
Naam.
Jamani, tusikilizane basi. Tuko tayari?
Ndio.
Tuko tayari.
Ndio.
Sasa kwa dhana ile ni kwamba itaanza kukatwa sanda moja moja, sawa? Itaanza kwanza kukatwa sanda mtakavyoamua wenyewe, kama ni kina mama ili na kina baba waone kina mama wanavyokata, sawa? Na kama ni kina baba, ni akina mama na kina baba nao waone jinsi inavyokatwa, sawa? Alafu baadaye tuyape majina haya makundi, alafu tutajua waliopatia ni kina nani, waliokosea kina nani. Leo kuna soda za bure leo, makreti nitaagiza kwa watakaoshinda. Mkishinda wote basi hebu tupeni jina lenu mjite Othman. Othman. Mtaa wa nini? Kundi la nani? La Othman. Kundi la nani? Kundi la Abubakar. Naam. Kundi la nani? Bi Khadija. Kundi la nani? Bibi Aisha. Kundi la nani? Abubakar. Tayari. Kwa majina haya naomba pia huko mlisema nani? Othmani. Mkuu wa kundi nani? Isa. Mkuu wa kundi nani hapa? Abdallah. Hapa mkuu wa kundi? Mkuu wa kundi nani? Haya. Hapa mkuu wa kundi Mpagama. Mkuu wa kundi Sasa tunatoa fursa sasa mwanze kazi. Tumeshapata kila kundi na mkubwa wake. Kwa hiyo inshallah Al-Fatiha.
Alafu tuinue ya mwisho zile tatu
Kila mmoja kuna kitambaa chake.
Sasa kama ni hivyo tufanye sogeza kidogo.
Sawa. Sasa wewe sanda yako haki unaangalia ndio pale
Tulinganishe alafu itakayobaki pia. Hapa tuko
Tuko
saba. Sanda saba zikatwe.
zote zikatwe, sababu baadaye tukiingia ndani tunaanza kukaguzi kwamba msikate sana moja kwa niaba ya zingine.
Kwanza
Maana yake kwamba kila sanda iliyopo hapo nini ikatwe. Sawa, tunaelewana vizuri? Isikatwe sanda moja kwa niaba ya zingine, ila kila leo na kitambaa atakata kwa mujibu wa sanda inayomuhusu, na wengine wote pale wanaangalia na
Tunakata saizi ya kitambaa.
Haya.
Yaani tuna maana tukate Haya.
Ndio hichi. Hapa tuna majamvi moja, mbili, tatu. Zimekamilika. Hapa sasa ni kukata kwa usawa ulio sahihi. Kasi. Hapa tunaweza tukashika hapa kwa ajili yaani.